Ta'ala wa barakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Innahu man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، تعالى في ذاته عن إدراك المدركين، وسما في قدسه أن تحيط به أفكار المخلوقين، نزل في علوه وعلى في نزوله، وفصل في إجماله وأجمل في تفصيله، ليس كمثله شيء وهو السميع البصير. وأشهد أن سيدنا وحبيبنا ونبينا وعظيمنا ومصطفانا وقائدنا وقدوتنا ووسيلتنا إلى ربنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، فهو صفوة الصفوة ولباب اللباب. اللهم فصل وسلم وزد وبارك وتكرم وتحنن عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ثم أما بعد، أحبتي في الله، بعدكم شكور الحق سبحانه وتعالى na kumtakia rahma na amani kipenzi chake na kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Kwa mara nyingine tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyetuwezesha kuipata Jumaa ya tatu ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Alhamdulillah wa kullu alhamdulillah. Ikhwata al-iman wal Islam, fafirru ila Allah. Maneno matatu nusu aya ndio itakayokuwa maudhui yetu katika khutba ya leo. Fafirru ila Allah, fafirru ila Allah, kimbilieni kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sio mkimbieni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kawaida kikanuni za dunia, mtu ukikiogopa kitu huwa unakikimbia, lakini kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala watakikana umwogope, watakikana umche, lakini kwake sio kumkimbia, ni kumkimbilia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Utakimbia kwake, utaenda kwa nani? Nani ambaye kwamba atakuteka na rahma zaidi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Nani ambaye kwamba atakuwa tayari kukusamehe makosa yako yote zaidi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Fafirru ila Allah. Kikawaida mwanadamu anapopambana na mnyama, kwa mfano wa simba, kitu cha kwanza bila kufikiria anatoka mbio, na sio mbio za kawaida, anajaribu kumkimbia ili aokoe maisha yake. Kunapatikana firar. Mwanadamu anapopambana na adui wake mwenye silaha, kunapatikana firar, anakimbia kwa mbio zake zote, ile daraja ya mwisho, mpaka inafika hadi baadhi husema visiginyo hugusa kishogo, namna anavyotoka mbio mtu kama yule. Sasa mbio ile ndio inayotakikana mtu akimbie kutumia spidi ile na zaidi kumwelekea Allah Subhanahu wa Ta'ala. Fafirru ila Allah. Ndipo pale wanazuoni wanatuambia biqadri alhadaf takunu sur'atu alintilaq.
Kwa kiwango na kadri ya lile jambo ambalo kwamba unalielekea, lile jambo ambalo kwamba unalolikusudia, kwa kadri yake, ukubwa na udogo, ndio kunapatikana mbio. Biqadri alhadaf takunu sur'atu alintilaq. Kwa hivyo kila jambo likiwa ni la juu, kila jambo ambalo kwamba unalolielekea hadafu yako linapokuwa ni kubwa, ile spidi nayo huzidi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Al-Qur'an Al-Karim alipozungumzia masala ya kidunia ya kawaida alisema famshu fi manakibiha wa kulu min rizqi, tembeeni. Kwa kuwa kuna kinachozungumziwa ni riziki, ni jambo la kidunia. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatumia nini? Almashi, famshu fi manakibiha, tembeeni katika njia zake za ardhi, katika majabali yake, katika tafsiri nyingine wakulu min rizqihi, na mule riziki yake. Yani tunapokuwa katika masala ya kutafuta riziki, kwatakikana mashi, kutembea. Angalia hadafi ilipokuwa ni kubwa zaidi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuambia nini katika masala ya kuja katika swala ya Ijumaa? Akasema idha nudiya lis-salati min yawmil jum'a fas'au, fas'au, hajasema famshu, fas'au, spidi imezidi, fanyeni haraka kwenda katika swala ya Ijumaa. Leo lilasafi shadid, unaweza kupata mtu anaingia katika swala ya Ijumaa saa 7 kasoro dakika 5, ajua swala hapa dakika 5 nitawahi swala nende zangu, lakini kilichomchelewesha kuja msikitini ni duka lake, amechelewa kulifunga. Kule tulipoambiwa famshu, tembeeni kwenye kutafuta riziki, kumekuwa kwa tuchelewesha kuja hapa katika fasau. Huku tulipoambiwa tufanye haraka tuje tuwahi, kwenye haraka tumekuwa hatufanyi haraka. Fasau tumeipeleka katika kutafuta riziki na katika masaili ya kidunia, na huku katika ibada kunapotakikana fasau kumekuwa ni famshu. Mtu huja kawaida hana habari, khutba itanipita ya Ijumaa, sina neno, mimi bora nipate swala tu. Fasau ila dhikrillah, tumebadilisha sehemu ya fasau tumepeleka famshu, na sehemu ya famshu tumepeleka katika fasau. Kwa hivyo baadaye tusije tukalaumu tukasema hakuna baraka siku hizi, mambo yamekuwa magumu, 1000 ukichenji ishaisha. Ni kwa sababu tumegeuza ayati za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tumegeuza zile khitabat za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, maamrisho yake, la huku tumelipeleka huku na la huku tumelipeleka kule. Sasa angalia hadafi ilipokuwa ni kubwa zaidi, kunaongezeka sasa daraja ya tatu, kutaka maghfira ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na pepo yake. Ilipokuwa hadafu ni hilo, spidi ziliongezeka. Mwenyezi Mungu akasema wasari'u ila maghfiratin min rabbikum. Ya kwanza ilikuwa ni mashi, ya pili ikawa ni nini? Sa'i. Ya tatu ni musaraa. Sasa wasari'u, ongezeni spidi, ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin 'arduha as-samawati wal ard. Lengo likiwa ni maghfira ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na sisi tuko katika kumi la maghfira. Lengo likiwa ni kutaka pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, spidi iongezeke. Sio wataka kupata pepo alafu watembea polepole. La, wama nailul matalibi bitamanni. Ukitaka mambo sio kwa kutamani, lazima kupatikane musaraa ila alkhairat, musaraa ila at-ta'at, wa fi dhalika falyatanafasi almutanafisun. Biqadri alhadafi takunu sur'atu alintilaq. Hadaf ilipokuwa ni kubwa kuliko ahdafi zingine zote, lengo lilipokuwa ni kubwa kuliko malengo mengine yote, ambayo kwamba ndio lengo nambari moja kwa kila mu'min, kumkusudia Allah Subhanahu wa Ta'ala, kuelekea kwake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaleta neno ambalo kwamba linajulisha spidi ya juu zaidi, akasema fafirru ila Allah, fafirru ila Allah, kimbieni kwa spidi zenu zote, kimbieni kuelekea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo katika dunia kwatakikana mashi, kuja katika sala kwatakikana sa'i, kwenda kukusudia janna na maghfira ya Mwenyezi Mungu kwatakikana musara. Lakini tunapofika katika kumwelekea mwenyewe Allah Subhanahu wa Ta'ala, spidi inaongezeka zaidi. Fafirru ila Allah, Mkimbilieni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ukimbie kwa spidi zako zote zile ambazo kwamba unaweza. Kila spidi inapokuwa ni ya kasi hapa duniani katika kumwelekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ndio spidi inakuwa ni ya kasi katika kuvuka as-sirat siku ya Kiyama. Usidhani kama utakuwa hapa maamrisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huyajali, waendaenda ndivyo sivyo, alafu kwenye as-sirat utake kupita kwa haraka. La, kila spidi yako ikiwa ni ya kali hapa duniani katika kuelekea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na ndio spidi ambayo kwamba utaitumia ama atakayokuwezesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuvuka katika as-sirat. Ukishavuka katika as-sirat, spidi ile ile ndio itakusaidia kupata darajati za juu huko mbele, kwa sababu sote tunaelekea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini spidi zetu zinatofautiana. Maadamu spidi zetu zinatofautiana, daraja yetu haiwezi kuwa moja siku ya Kiyama. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Al-Qur'an Al-Karim alipokuwa anazungumzia wachaji Mungu al-muttaqun, amebainisha daraja mbalimbali za watu kama hawa. Sio wote watakuwa sawa siku ya Kiyama, wanatofautiana kwa kutofautiana spidi yao na kujikurubisha kwao na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hapa duniani. Kuna daraja ambayo kwamba Mwenyezi Mungu asema wasiqa alladhina taqaw rabbahum ila aljannati zumara. Kuna wale ambao kwamba katika wenye kumcha Mwenyezi Mungu watachukuliwa wapelekwe peponi. Hii ni daraja ya kwanza, watachukuliwa wapelekwe wapi? Wapelekwe peponi. Kuna daraja ambayo kwamba ni kubwa kuliko hii. Daraja ipi hiyo? Ya hawa hawa muttaquna, ya hawa hawa wanajikurubisha na Mwenyezi Mungu, ya hawa hawa wanaofanya haraka kwenda kwa Mwenyezi Mungu, lakini spidi inapokuwa ni kali zaidi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika aya nyingine anatuambia wa uzlifatil jannatu lilmuttaqin. Kuna wale ambao kwamba pepo itasongezwa kwao. Ikiwa wale wa mwanzo wachukuliwa wapelekwe peponi, kuna wengine ile pepo itachukuliwa iletwe kwao. Daraja mbili tofauti, husumbuki. Wa uzlifatil jannatu lilmuttaqin, pale walipo wanaletewa pepo. Sasa wewe mwenyewe jichagulie, wataka uchukuliwe upelekwe ama wataka ile pepo iletwe mpaka kwako. Wote ni muttaquna, lakini wanatofautiana katika daraja za takwa. Kuna daraja ambayo kwamba ni ya tatu na ndiyo kubwa zaidi ya muttaqun. Ni daraja ipi hiyo? Mwenyezi Mungu asema yauma nahshuru almuttaqina ila arrahmani wafda, siku ambayo kwamba tutawafufua wale wachaji Mwenyezi Mungu. Watapelekwa wapi? Peponi? Watapelekwa kwa Allah, ila arrahman, watapelekwa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu kusudio lao kubwa hapa duniani lilikuwa ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio ilifika daraja baadhi ya wachaji Mungu kama Rabi al-Adawiya rahimahullah alikuwa akisema, ya Rabbi, ikiwa mimi nakuabudu kwa sababu uniingize peponi, ya Rabbi usiniingize. Ya Rabbi, ikiwa mimi nakuabudu kwa sababu ya uniepushe na moto, ya Rabbi niingize huko motoni. Ya Rabbi, mimi sikuabudu isipokuwa wewe ni ahli ya kuabudiwa, wewe wastahiki kuabudiwa, nafanya ibada kwa sababu ya wewe wastahiki kuabudiwa. Hii ni martaba ya juu. Hatusemi mtu asifanye ibada kwa kutaka kuingia peponi, la, kwatakikana kupatikane khaufan wa tamaa, mtu aogope moto na mtu awe na tamaa ya kupata pepo, lakini ni maratib za tofautiana. Mtu akivuka hapo baadaye anakuwa haoni isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Inaitwa asiwa, khuruju siwa min qalbi, kutoka kila ambacho kwamba asiwa maana yake masiwa Allah, kutoka kila ambacho kwamba si Mwenyezi Mungu katika moyo wake, anabakia ni Allah peke yake. Kila haraka yake, kila sakana yake inakuwa ni Allah. Nashikamana na mtu urafiki ni kwa sababu unampenda kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, namtenga mtu ni kwa sababu unamchukia kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, natoa ni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Kila kitu kinakuwa ni kwa nini? Kwa Allah, kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo maratib zinatofautiana, daraja zinatofautiana kwa kutokamana na spidi ambayo kwamba tutaitumia hapa duniani. Fafirru ila Allah. Sahabat Rasulillah sallallahu alayhi wasallam walitupigia mifano mikubwa mikubwa katika masala haya.
Wakipata mpenyo wote njia ya kuelekeza kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, walikuwa hawatambai Sheikh, wala hawatembei, walikuwa wanakimbia sahabatu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Na usifanye wasiwasi, njia ya kuelekea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala haihitaji speed governor Sheikh, wala usifanye wasiwasi, njia ya kuelekea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala haina mashini za radar za kuangalia umvukishe spidi utakuja kuchajiwa. Hakuna hayo kwenye njia ya Mwenyezi Mungu. Katika njia ya Mwenyezi Mungu kwa hitaji ya firar. Mara nyingine nikisoma hii aya ulikumbuka lile gari lililotengenezwa na mwanadamu juzi juzi, Ferrari. Lile gari linalojulikana ndio gari lenye spidi kali, kilomita 360 kwa saa. Mara nyingine nikisoma hii aya usema wale mabwana sijekawa lile jina la Ferrari wamelitoa katika hii aya, kwa sababu fafiru yatokana na neno firar, farra yafirru firaran, fafirru ila Allah. Kwa hivyo njia ya kuelekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala haihitaji speed governor wala haina mashini za rada zenye kushika mwenyewe ambaye kwamba amevuka spidi. Tumia spidi zako zote. Safari moja Mtume sallallahu alaihi wasallama amekaa na masahaba zake. Kuna bwana mmoja ana shamba na jirani yake kuna mwenzake ana shamba dogo lina mitende kadhaa, sio mingi. Akataka kulinunua lote ili baadaye atoe sadaka. Akataka lile lake na kile kipande cha mwenzake akinunue, alafu atoe sadaka. Akaenda kwa Mwenyezi Mungu, kwa yule bwana ambaye kwamba anamiliki kile kipande kidogo chenye mitende kadhaa, akamwambia, niuzie ndugu yangu hichi kipande, mimi nataka kukishikanisha na hichi changu nitoe sadaka, nifanye jambo la sadaka. Yule bwana akakataa, akasema kipande changu kiko sehemu nzuri, siwezi kukiuza. Yule bwana akamfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam kumwelezea, ya Rasulullah, fulani namuomba hataki. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, muuzie mwenzako kile kipande, alafu akaongeza maneno, walaka aljanna, walaka aljanna, utapata pepo. Muuzie, utakabidhi mali yako, thamani yako utaikabidhi, lakini walaka aljanna, una cha ziada, utapata pepo. Yule bwana akakataa, na anaambiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, yule bwana akakataa. Katika majlis kulikuwa yupo pale as-sahabiyu al-jalil Abu Dahdah, katika masahaba wakubwa bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alipoisikia walakal janna, ilipogota katika masikio yake, ikawa inampeleka mbio sasa. Kipande cha ardhi kile, dhamana mimi kuingia peponi. Akatoka mbio akamfata mke wake, akamwambia, mke wangu, wewe una ardhi kubwa kule, wataka pepo? Akamwambia, naitaka mume wangu. Akamwambia, itoe hii ardhi tumpe yule mwenye mitende kadhaa, atubadilishie na ardhi yake tuitoe sadaka. Akakubali mke wake amesikie pepo. Akaenda Abu Dahdah akamfuata yule bwana mwenye mitende kidogo, mwenye ardhi ndogo, akamwambia, waonaje shamba letu la sehemu fulani lile kubwa, tubadilishane, tukupe lile, wewe utupe hii ardhi ndogo. Kwa kuwa yule bwana hamu yake yote iko katika dunia, anaona ardhi ile ni kubwa, nitabadilisha mimi nichukue ile kubwa niwache ndogo. Huu ndio mtihani tulionao wanadamu. Unaambiwa utapata pepo, huna habari wala hutingishiki, lakini unaambiwa ardhi kubwa ile utapewa. Sasa hivi nipe nikupe, sisi tumekuwa ni watu madhiyuna, nipe nikupe. Amekubali pale pale kwa sababu ardhi ni kubwa, akaitoa. Abu Dahdah akaenda mpaka kwa Mtume akamwambia, ya Rasulullah, kile kipande cha ardhi tayari ni milki yetu na tumekitoa bure, hatutaki thamani, mpatie huyu akishikanishe na ardhi yake, afanye chochote anachotaka kufanya. Basi Mtume sallallahu alaihi wasallam pale pale akasema, kam min iqdin rahrahin li Abi Dahdah fil janna. Kuna iqdi ambazo ngapi zisizokuwa na hisabu. Iqdi ni ule mkusanyiko wa tende katika kitagaa kimoja, zinapokuwa zimeiva zinalemea chini kidogo, ndio inaitwa iqdin rahrah ama iqdun rahrah. Mtume asema kam min iqdin rahrahin li Abi Dahdah fil janna, Ni ikdi ngapi ambazo kwamba Abu Dahda atazipata peponi? Yani mitende mingi ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemwandalia Abu Dahda peponi kwa sababu ya kipande cha ardhi. Leo mangapi sisi yatupita katika ibadati kwa sababu ya tawajuhu yetu kuelekea kwetu katika dunia. Tumeshughulishwa. Wangapi wapitwa na swala kwa sababu ni maduka? Wangapi wapitwa na swala kwa sababu wanakwambia kuna dili sahihi ya 200,000, hii nikikosa basi 200,000 zishanipita. Shekhe, ni wakati wa swala hii, Ijumaa, nitailipa dhuhuri, Ijumaa naweza kuilipa, lakini hizi 200,000 zikishanipita, uache Ijumaa kwa sababu ya 200,000. 200,000 nini? Hata milioni 200. Usiache Ijumaa kwa sababu ya pesa, shekhe. Tawajuhu yako kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala iwe ni spidi ya kali. Moja katika sahaba Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam walipokuwa katika bai'atu ar-Ridwan, walipokuwa wanapewa bai'a na Mtume sallallahu alaihi wasallam, bai'a iliyotajwa katika Al-Qur'an Al-Karim, sehemu palipoteremka radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, laqad radiya Allahu 'anil mu'minin. Sehemu ilipoteremka radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wamekaa maswahaba wasubiri kumpa bai'a Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mmoja maskini akatoka. Kilichomtoa ni nini? Amekwenda kumwangalia ngamia wake, nimemfunga kweli kwenye mti, bado yuko hajaibiwa. Kilichomtoa nini? Ngamia, dunia. Basi ametoka yule bwana, akirudi tayari bai'a ishapita. Akapitwa na bai'a, akapitwa na radhi za Mwenyezi Mungu zilizoteremka na kuwafinika waliokuwa katika sehemu ile kwa sababu ya ngamia, kwa sababu ya ngamia. Na sisi leo ni wangapi ambao kwamba tupitwa na khairati mbalimbali katika ibada tofauti tofauti kwa sababu ya mambo mashaghili yetu ya kidunia. Kwa hivyo fafirru ila Allah, elekeeni kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa spidi zenu zote, namna mnavyoweza, urujan wa makasira, hata kama ni kwa kujikokota, ni kwa kujisukuma, huwezi, lakini nenda hivyo hivyo kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yani usikhalifu amri yake. Ar-Rabi' alikuwa akisema siru ila Allahi urujan wa makasira wala tantadhiru al-afiya. Asema nendeni kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa hali zote, mmevunjika vunjika, mpo wazima, mko mnendeni, elekeeni kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, msichelewe, msisubiri al-afia. Useme nikipata afia mimi ndio nitakuwa namwelekea Allah Subhanahu wa Ta'ala. La, asema kwa sababu hujui afya itakuja lini, hakuna anayejua ataondoka lini. Kama leo utaondoka, alafu baadaye itakuwa ni majuto, utasema ya laitani qaddamtu li hayati, ya laiti ningekuwa nimetanguliza chochote katika maisha yangu. Kabla hujafika katika ya laiti huko, tanguliza hapa hapa. Sayyiduna Al-Hasan Al-Basri safari moja amekaa ama wamekwenda kuzika. Baada ya mazishi kukawa kuna bwana amesimama katika kaburi. Sayyiduna Al-Hasan Al-Basri akamuuliza, akamwambia, ya hadha, ewe mwenzangu, umeonaje huyu aliyezikwa hapa, lau ataambiwa ama lau pale alipo atamani kitu gani? Pale alipo sahihi tushamzika, wadhania yuwatamani kitu gani? Akamwambia yuwatamani arudishwe duniani apatilize kufanya mema ili mizani yake ya thawabu iongezeke. Al-Hasan al-Basri akampa maneno machache lakini yenye hikma sana na mafunzo, akamwambia yamempita yasikupite. Yeye yamempita tayari, ashafariki, kurudishwa hawezi kurudishwa tena. Wewe ambaye kwamba bado upo hai, yasikupite. Kwa hivyo usisubiri uzikwe uanze kutamani kurejeshwa duniani, fanya kuanzia sasa kabla hujazikwa. Fafirru ila Allah, katika ahwali zote mwelekee Mwenyezi Mungu. Tukisema hivi hatumaanishi ufunge kila siku, uswali kuanzia baada ya isha mpaka alfajiri, la. Fafirru ila Allah ni katika kila haraka yako uhakikishe inamridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hiyo ni alfirar ila Allah.
Haimaanishi fafirru ila Allah ni ufanye ibada kupita kiasi mpaka wachoka. Wengi, kuna baadhi mtu ukwambia nitapatiliza mathalan qiyam Ramadhana, nataka kufanya ibada ya qiyamu katika mwezi wa Ramadhani, basi ataswali shekhe usiku mzima wa kwanza, ikifika siku ya pili anahoma, wiki nzima yuko kitandani hawezi kuinuka kwa sababu ya usiku wa kwanza. La, fanya kiasi unachoweza. Mtume anatuambia alqasda alqasda tablughu, kwatakikana iktisadi, uchumi watakikana mpaka katika ibada. Fanya kiasi ambacho kwamba wakiweza chafikiana na mwili wako, lakini kiwe ni chenye kudumu. Alqasda alqasda tablughu, ndo mtaweza kufika, lakini sio watumia nguvu zako ndo waona ni alfiraru ila Allah. La, alfiraru ila Allah ni kuwa umefanya ibada unamwelekea Allah, umekaa hauswali, vile vile uko katika nini? Mawasiliano na Allah subhanahu wa ta'ala. Ima uko katika dhikri wamtaja, ima uko katika fikri wafikiria maumbile ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Almuhim awe Allah yupo na wewe masaa 24. Ikipatikana hali kama hiyo, basi mafungamano yako na ya watu yatakuwa ni mazuri, maisha yako ya kidunia yatakuwa ni mazuri. Waja'alani mubarakan aina ma kuntu wa awsani bisalati wazakat. Waja'alani mubarakan, Mwenyezi Mungu amenijalia niwe ni mwenye baraka popote nilipo. Lakini sio hilo peke yake, wa awsani bisalati wazaka, amenihusia kuswali na kutoa zaka. Yani ilaka, mafungamano yapo sampuli mbili. Kuna mafungamano kati ya mtu na mja, na Mwenyezi Mungu, na kuna mafungamano kati ya mja na mja. Kuna mafungamano kati ya mja na Allah na kuna mafungamano kati ya mja na waja wenzake. Ukilitengeza hili la kwanza, wa ausani bisalati wa zaka, ukitekeleza ibada zako ukawa na mafungamano na mazuri na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, itapatikana ile waja'alani mubarakan, utapewa baraka katika maisha yako. Maisha yako yatakuendelea vizuri, ilaka yako na waja itakuwa ni nzuri. Lakini ilaka yako ikiwa ni mbovu, wewe na Allah Subhanahu wa Ta'ala, bila shaka na huku yataharibika. Ndio haya mambo tunayoyaona leo. Ni wangapi ambao kwamba wanakula riba? Wengi hawapendi maudhui hii, lakini lazima tuyazungumze jamani. Wangapi leo wanakula riba? Mtu anachukua gari kwa mkopo katika benki, achukua mkopo aenda kanunue gari, baadaye analipa na ziada. Riba haram katika Qur'ani, lakini mtu anaifanya, alafu anakuja kusema sana, asema mambo yamekuwa magumu siku hizi. Kwa nini mambo sio magumu na unatangaza vita na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Mwenyezi Mungu asema innal ladhina ya'kuluna riba la yaqumun. Kiarabu chepesi kabisa, wenye kula riba hawasimami. Wewe wataka ule riba alafu usimame mambo yako kunyokee? Sahau shekhe, la yaqumun. Hata ukachukua mabilioni kufanya biashara, mambo yako hayawezi kukuendea, si hapa duniani wala kiyama. Illa kama yaqumu alladhi yatakhabbathu ash-shaytanu min al-mas dhalika biannahum qalu innama al-bay'u mithlu ar-riba wa ahalla Allahu al-bay'a wa harrama ar-riba faman ja'ahu maw'izatun min rabbih fantaha falahu ma salaf wa amruhu ila Allah wa man 'ada fayantaqimu Allahu minhu. Hichi kipande tuwe ni makini nacho. Wa man 'ada, ama atatubia akawacha, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamsamehe madhambi yake. Lakini waman aada, atakayerudia, yule ambaye kwamba tabaki kwenye riba, fayantaqimu Allahu minhu, Mwenyezi Mungu atafanya intiqam. Intiqam ya Mwenyezi Mungu tutaiweza? Intiqam ya Allah tunaiweza? Hatuiwezi jamani. Kwa hivyo tuepukane na riba. Huwezi kufika kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ikiwa unakula riba. La yaqumun, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema. Na ndio tunaona uchumi wetu hausimami kwa sababu tunakula riba, mambo yetu hayanyoki kwa sababu tunakula riba. Huwezi kuelekea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ukiwa unakula riba. Katika Al-Hadith Al-Qudsi iliyopokewa na Al-Imam Abu Nuaim Al-Asfahani katika Hilyatul Awliya na wengineo wengi katika maulama wa hadithi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema ana Allah malikul muluk, asema mimi ni Allah mfalme wa wafalme. Hadithi ina mafunzo mingi sana na mazito na ya kufungamana na hali ambayo kwamba twaishi ndani yake. Isikizeni kwa makini na zimeni masikizi ya nyoyo zenu. Mwenyezi Mungu anasema ana Allah, mimi ni Allah, malikul muluk, mfalme wa wafalme. Anasema qulubul muluki biyadi fa inil ibadu ata'uni ja'altu quluba mulukihim alayhim birra'fati warahma wa inil ibadu asawni ja'altu quluba mulukihim alayhim bishiddati wan-niqma fasamuhum su'al 'adhab fala tashtaghilu bisabbil muluk walakin tubu ilayya u'attifuhum alaykum. Manhaji Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametufupishia katika al-hadith al-Qudsi hii manhaji ya kutoka katika mashakili ambayo kwamba tuko ndani yake. Anasema ana Allah malikul muluk, mimi ni Allah mfalme wa wafalme. Asema qulubul muluki biyadi, nyoyo za wafalme zipo katika uwezo wangu, naweza kuzifanya nitakavyo. Anasema fa inil ibadu ata'uni, pindi waja watakaponitii mimi wakawa katika njia iliyonyoka ya kuelekea kwangu. Asema ja'altu quluba mulukihim alaihim birrafati warahma, nyoyo za wale viongozi wao nitazifanya ziwe na rahma, ziwe na rafa, ziwe na upole na wao. Pindi nini? Pindi waja watakaponitii. Fa inil ibadu ata'uni, wakinitii amri zangu, wakawacha muharramat, wakafata awamir, ja'altu quluba mulukihim alaihim birrafati warahma, pindi wakinitii nyoyo za wafalme nitazitia nyoyo. Ingawa neno limethubutu ni malik ama muluki, lakini anakusudiwa ni kila kiongozi. Ni katika msikiti mkubwa wa kamati, ni katika madarasa, ni ustadhi mkubwa kama ni mudiri, ni katika sharika, katika kampuni meneja, ni katika mtaa kansela, ama kama ni yoyote kiongozi yule ambaye kwamba anashika katika sehemu ile, ni katika mji, ni katika nchi nzima, ni mfalme, ni rais, yoyote mwenye uongozi, ni baba ndani ya nyumba, yoyote ambaye kwamba anachukua nafasi ya uongozi, Mwenyezi Mungu asema mkinitii nitajalia rafa na rahma katika nyoyo zao, watakwenda na nyinyi vizuri. Lakini ili la pili, wa inil ibadu asawni, pindi waja watakaponiasi, asema ja'altu quluba mulukihim alaihim bishiddati wan niqma, nitazifanya nyoyo za wafalme wao ziwe na shida na wao na nikma ziwe, fasamuhum su'al adhabi, watawapa adhabu kali, nyoyo zao zitakuwa ni nzito, nyoyo za kikatili. Fasamuhum su'al adhab, watawapa adhabu kali. Kwa nini wawape adhabu kali? Kwa nini wawape mateso? Kwa sababu wao wenyewe wapenda? La, ni mambo kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Wa inil ibadu asawni. Kwa hivyo ikiwa tunapata, ikifika katika hali, katika sehemu yoyote katika hii dunia, kiongozi anawatesa watu wake, si kwa sababu yeye kiongozi, ni kwa sababu watu wenyewe hali zao, mafungamano yao na Allah ni mabaya. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuambia, kaifa ma takunu yuwalla alaikum, namna mtakavyokuwa nyinyi ndio mtakavyopewa kiongozi. Mkiwa hali zenu ni nzuri, mtampata Umar ibn Abdul Aziz, kiongozi mzuri mwadilifu. Ikiwa hali zenu ni mbovu, munayapiga na ukuta maamrisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mambo aliyokataza mwayafanya wala hamujali. Ikiwa hali zenu zitakuwa mbovu, mtampata Hajjaj ibn Yusuf al-Thaqafi, hamtopata Umar ibn Abdul Aziz. Hajjaj, moja katika watawala waliokuwa ni makatili, yasemekana ameua malaki ya watu. Huyu bwana alikuwa penda sana umwagikaji wa damu, piga chapa yeye mpaka wanazuoni wachaji Mungu pia amewamaliza Hajjaj ibn Yusuf al-Thaqafi. Lakini kwa nini? Mmoja katika as-salafu salih anasema Hajjaj kweli alikuwa ni muovu, lakini aliswadifu watu ambao kwamba ni mauswa. Narudia, Hajjaj kweli alikuwa ni muovu, lakini aliswadifu watu ambao kwamba walikuwa wametangaza maasi.
Watu ambao kwamba walikuwa wameleta mambo hayapo, watu ambao kwamba wanamuasi Mwenyezi Mungu alanan, wazi wazi, ndio Mwenyezi Mungu akawaletea Hajjaj kuwatia adabu. Kwa hivyo kaifa ma takunu, vile mutakavyokuwa ndivyo mutakapopata kiongozi. Ni sisi, mafungamano yetu sisi na Allah Subhanahu wa Ta'ala, yakiwa ni mazuri yatakuwa kiongozi mzuri, yakiwa ni maovu atakuwa kiongozi ni mwovu. Wa inil ibadu asawni ja'altu quluba mulukihim alayhim bishiddati wan niqma fasamuhum su'al adhab. Mwenyezi Mungu akamalizia kwa kutupa manhaji. Nini sasa ya Rabbi tulifanya? Tushike njia gani ya Rabbi? Asema fala tashtaghilu bisabbil muluk, msikae mkajishughulisha na kutukana viongozi. Ndo letu kubwa sisi, kiongozi fulani hivi, kiongozi fulani vile, waziri wa jambo fulani vile. Tumekaa tunawatukana viongozi, tunakaa tunawasema viongozi, na tatizo haliko kwa viongozi, tatizo liko kwetu sisi wenyewe. Inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim, yale yaliyomo ndani mwetu kwanza tuyabadilishe, ndio Allah atatubadilisha hali zetu. Anasema Mwenyezi Mungu, fala tashtaghilu bisabbil muluk, msijishughulishe na kutukana viongozi. Taib ya Rabbi, tufanye nini? Walakin tubu ilayya u'atifhum alaykum, rudini kwangu, tubieni, suluhisheni, fanyeni ni nzuri ilaka kati yenu na mimi, kupatikane alfiraru ila Allah, munielekee mimi kwa namna yote ile ambayo kwamba mnaweza na kwa spidi yenu yote ya mwisho. Walakin tubu ilayya u'atifhum alaykum, rudini kwangu mutubie, mimi nitawatia atfa, nitawatia rahma, watakuwa ni wazuri na nyinyi, watakuwa ni wapole na nyinyi. Kwa hivyo hali iko katika mafungamano yetu sisi na Allah subhanahu wa ta'ala. Ikiwa tunataka mambo yatunyokee, walakin tubu ilayya, na sisi tuko katika shahru tauba, shahru Ramadhan, mwezi wa tauba, mwezi mzuri, mwezi wa istighfari, mwezi wa kusamehewa madhambi, kama anavyosema ahadul ulama, asema ashuhuru ka auladi Yaquba, miezi kama watoto wa Nabii Yaqub, miezi ni kama watoto wa Nabii Yaqub. Watoto wa Nabii Yaqub walikuwa 12 na miezi ni 12. Watoto wa Nabii Yaqub aliyekuwa akipendwa zaidi ni Sayyiduna Yusuf, na miezi unaopendwa zaidi na Mwenyezi Mungu ni Ramadhani. Watoto wa Nabii Yaqub wale 11 wamerudi kwa Allah kwa kupitia ndugu yao Yusuf, na sisi miezi 11 ambayo kwamba tumuasi Mwenyezi Mungu ndani, tunarudi kwa Allah katika mwezi wa Ramadhani na kurudi kwake. Kwa hivyo ni mwezi wa tauba, ni mwezi wa istighfari. Mshairi anasema in lam tatib fi taibatin inda tayyibin bihi tabati dunya fa aina tatibu, ikiwa hukuwa mzuri ndani ya Madina kwa mtumi ambaye kwamba ndio tayyib, mtumi ambaye kwamba dunia nzima imekuwa nzuri kwa ajili yake yeye. Ikiwa hukuwa mzuri Madina kwa mtumi, watarajia utakuwa mzuri wapi? Ikiwa hukunyoka, ikiwa hukutubia, ikiwa hukurudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika huu mwezi wa Ramadhani, watarajia utarudi lini? Ukiwa hukuwa na al-iqbalu ila Allah, kumwelekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na al-firaru ilayhi, watarajia utamwelekea lini kama hukumwelekea katika mwezi wa Ramadhani? Kwa hivyo alfiraru ila Allah tuianzeni kuanzia hapa, kuanzia leo, sisemi mwezi wa Ramadhani, kuanzia leo tuhakikishe tumnamwelekea Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kila jambo. Kupatikane mambo matatu yatatusaidia katika hilo. Al-khawf, lazima kuwe na uoga, umuogope Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na uogope kumuasi. Siku zote unaambiwa la tanzur ila sighari dhambi, la tanzur ila sighari dhambi walakin unzur ila azamati man tasi. Usiangalie udogo wa dhambi, mwangalie, angalia ukubwa wa yule unayemuasi. Kwa hivyo maasi ni makubwa ni madogo, yaepuke, umuogope Allah Subhanahu wa Ta'ala. Leo kibinadamu sisi, mtu akiwa na sukari hujiepusha na kula kaimati na vitu vitamu tamu. Kwa sababu gani? Asema naogopa nisije nikakatwa mguu. Waogopa usije ukakatwa mguu, wajizuia kula vya tamu.
Huogopi usije ukatiwa motoni kwa sababu ya kufanya maasi. Kwa hivyo kupatikane khaufu ikusaidie kwenda kwa kuelekea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ipatikane vile vile atama, uwe na tamaa na yale yaliyoko kwa Mwenyezi Mungu mazuri mazuri. Leo kijana wako akiwa anaingia katika mitihani, ukimwambia mwanangu, ukifaulu vizuri katika mtihani huu nitakununulia baiskeli, kijana atafanya nini? Hali yake itakuwaje? Kama alikuwa ni mvivu wa kutwalia atatwalii, kama alikuwa twalii kidogo ataongeza, bidii itaongezeka. Kwa sababu nini? Kuna tamaa, ameahidiwa jambo fulani atafawa. Na wewe uwe na tamaa na yale yaliyoko kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ikusaidie kukusukuma katika kuelekea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Jambo la mwisho kabisa ni musahabatu salihin. Hii inasaidia sana. Nani unashikamana naye? Nani ni rafiki yako? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika wasia alizozitoa, wasaya alizozitoa katika Al-Qur'an Al-Karim, moja anasema ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa kunu ma'as sadiqin, enyi mlioamini kuweni karibu na Mwenyezi Mungu, yani mcheni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nini la pili? Wa kunu ma'as sadiqin, na muwe pamoja na waja wema, kwa sababu ukiwa pamoja na waja wema ile takwa yako itakuwa ni ya kuendelea. Lakini ukishikamana na muovu, hata kama ulikuwa uko katika takwa atakutoa, utaanza kuingia katika njia ya maasi. Na kama ulikuwa haupo ndo utabakia huko huko, huongoki. Lakini wakunu, Mwenyezi Mungu hakutuambia kuweni katika wema ili baadaye isije mmoja akasema taklifu kubwa hiyo, tutakuwaje, tutafikaje daraja hizo za kuwa waja wema? Mwenyezi Mungu hakusema wakunu mina, hakutumia min, hakusema wakunu mina sadiqina, na muwe katika waja wema, la, amesema wakunu maa, muwe pamoja na wao. Kwa nini? Kwa sababu bilkauni maahum takunu minhum, ukiwa na wao utakuwa ni mmoja katika wao. Ukiwa na wao, ukishikana na wao, arruhu karrihi, mshairi asema in marrat ala atirin tabat wa takhbuthu in marrat ala aljiyafi, upepo ama roho ni kama upepo. In marrat ala atirin, ikipita sehemu ya manukato, sehemu ambayo kwamba kuna harufu nzuri, tabat, upepo kama ile ule unukia. Asema watakhbuthu, na huwa mbaya na hunuka, in marrat ala aljiyafi, ikipita ama ukipita upepo katika mizoga. Upepo ukipita, likipita tu gari la taka hapa nje, sote tulioko ndani ya msikiti tutapata habari, kwa sababu kile kipepo kimepitia lile gari, ikafika ikachukua ile harufu mbovu. Na roho ya mwanadamu ni hivyo hivyo, ikishikamana na mja mwema huwa nzuri, na ikishikamana na mja mwovu huwa mbovu. Kwa hivyo hizi wasail tatu tuzishike: alkhawf na atama na musahabatu salihin, kumwogopa Mwenyezi Mungu, kuwa na tamaa na yale ambayo kwamba mazuri yako kwake, na kushikamana na waja wema, itatusaidia katika alfiraru ila Allah, kuelekea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aturuzuku ilman nafi'a wa qalban khashi'a wa lisanan dhakira wa amalan mutaqabbala wa shifaan min kulli da. Wassalamu alaykum wal afwa minkum.